Mradi huu kwa sababu sasa ni 100% tumeondoka kwenye matumizi ya vibatari na mafuta ya taa yatakosa kazi. Ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu karne ya 21 ndo sisi Watanzania tunaianza katika mafanikio, kwa sababu hatutakuwa tena na upungufu wa umeme. Kwa hivyo mimi kwa kweli napongeza na nasifu na nasema hivi, Mungu ametupatia jembe.
Mradi huu utazalisha umeme kwa zaidi ya miaka 60 ijayo. Pili, gharama zake za utekelezaji sio kubwa sana ukilinganisha na vyanzo vingine. Kama nilivyosema, mradi huu utagharimu shilingi trilioni 6.5 kwa kutumia vyanzo vingine kutekeleza mradi wa kuzalisha megawatts 2115, tungetumia fedha nyingi sana.
Naipongeza serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada walizochukua ya kurekebisha au kuleta umeme kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na kukuza uchumi wa viwanda vya kati. Kwa kweli hili ni jambo la kujivunia katika nchi yetu na tunamtakia mafanikio mema Mheshimiwa Magufuli pamoja na serikali yake kwa jitihada walizochukua, kwa sababu huu ndio uamuzi sahihi unaotakiwa kuchukuliwa katika nchi yetu na iwe mifano kwa nchi nyingine. Huu uamuzi uliochukuliwa kuhusu tatizo la umeme nadhani itakuwa sasa ni suluhisho la kudumu, na hawa watu walioingia nao katika mambo ya kuzalisha umeme katika bonde la mto wa Rufiji ni watu ambao wako sahihi sana katika jambo hilo.
Faida nyingine ni kubwa ni kwamba mradi huu utatuzalishia umeme mwingi zaidi, yani megawatts 2115 ambazo ni nyingi zaidi kuliko umeme wote unaozalishwa hivi sasa nchini ambao ni takriban megawatts 1560.